Marafiki wa kuogopa, usaliti wa Ming Ming. Msikilizaji, marafiki ni watu wa kuogopa sana. Karibu sana kwa mwendelezo na simulizi mpya hapa YouTube. Wasichana wawili walikuwa wakishuka ngazi huku wakipiga gumzo na kupiga umbea wa ofisini. Wakati huo kijana mmoja alikuwa amesimama mbele yao akiwa na shada la maua mkononi. Alipomwona Kiani aliyevaa nguo nyeupe, alitabasamu na kusema, "Mpenzi, umefika." Yule kijana akajibu kwa furaha, "Nimekuwa nikikusubiri mke wangu," huku akimkabidhi maua. "Nimekuletea haya." Mkewe alipokea maua yale kwa heshima na kusema, "Asante sana." Kisha akimtambulisha rafiki yake kwa utulivu, akasema, "Mpenzi, nataka nikutambulishe kwa rafiki yangu. Ni mwenzangu kazini. Jina lake ni Ming Ming." Yule kijana akamsalimia kwa heshima. Ming Ming macho yakamtoka na kuingiliwa na tamaa, akasema kwa uchangamfu, "Kian rafiki yangu, mumeo ni mtanashati na mwenye mvuto sana." Hapo hata salamu bado hajatoa. Yule kijana akatabasamu kurudisha salamu. Akitoa jibu la kirafiki, Ming Ming kwa mshangao aliongeza, "Na gari la gharama hivi pia. Jamani Kian." Ming Ming hakuishia hapo, mitego ikaanza kwa shemeji yake. Yule kijana akaligusa gari na kusema kwa umakini, "Ndiyo, ni langu." Kiani akasema kwa ujasiri, "Mpenzi, nyumba ya Ming Ming ipo njiani kwetu. Kwa nini tusimpe lifti kwa kuwa gari lake halikuja leo?" Yule kijana akatabasamu na kusema, "Sawa, ingieni kwenye gari." Ming Ming, bibi tamaa, alifurahi kusikia hivyo. Wote watatu wakajiandaa kuketi kwenye viti vyao. Walipofika upande mwingine, Kiani alifungua mlango wa nyuma wa gari na kusema, "Ming Ming, njoo ukae hapa." Ming Ming akaanza kujitawala kwa ukaidi kidogo na kusema, "Kian, nahisi kizunguzungu leo na huwa napata kichefuchefu cha gari. Nitakaa mbele. Hapa na shemeji yangu kuna ubaya? Huh? Wewe nenda kashinde nyuma." Kwa leo tu, mume hakupendezwa na jambo hilo, lakini mke alihamia kiti cha nyuma kimya kimya, huku Ming Ming, bibi tamasha, akikaa mbele kwa furaha. Yule kijana alikosa amani kumwona Kiani mkewe akikaa nyuma. Ming Ming akasema kwa maringo, "Kian, gari lenu lina fujo sana. Hakuna hata tishu." Huku akijitawala, moyoni amejazwa tamaa na kutafuta mbinu ya kuomba namba. Akizungusha macho ndani ya gari, Kiani akasema, "Tishu? Ni kweli, hamna." Ming Ming akasema, "Kian rafiki, najisikia vibaya, unaweza kwenda kunichukulia pakiti ya tishu?" Kiani akajibu, "Sawa, nitaichukua." Akiona hivyo, yule kijana akasema kwa umakini, "Subiri kidogo mpenzi." Kian akatulia. Kijana akatabasamu na kusema, "Tazama, ninazo tishu hapa," na kumkabidhi Ming Ming. Ming Ming akazichukua kwa tabasamu la chini chini na kuzitumia, kisha akasema kwa sauti kuu, "Oh Kian, ghafla nahisi kiu sana na kizunguzungu. Ikiwa hii yote ni mitego, aombe namba jamani wasikilizaji, huyu dada." Akasema, "Unaweza kuniletea chupa ya maji?" Kian akatabasamu na kusema, "Sawa, nitayaleta sasa hivi," na kuondoka. Yule kijana alitazama kwa ukimya lakini kwa umakini. Ming Ming akitabasamu alivua koti lake na kutengeneza nywele zake akisema, "Leo kuna joto sana." Kisha akasema, "Nimekuwa nikimsikia Kian akikuzungumzia, kukuona leo kweli wewe ni mtu mwenye heshima na mtanashati." Kwa sauti ya upole zaidi aliongeza, "Mmekuwa pamoja na Kian kwa muda gani?" Kijana akajibu kwa umakini, "Tumeoana kwa miaka 7. Kwa nini unauliza?" Ming Ming akasema kwa kejeli, "Miaka 7? Wataalamu wanasema baada ya miaka 7 wanandoa huanza kutengana. Labda ni wakati wenu wa kuachana. Fanya tu muachane, na wanawake ni wengi sana shemeji, au wewe huoni?" Kijana akakunja uso akikasirishwa na maoni hayo. Ming Ming aliendelea, "Isitoshe, Kiani anaonekana kama mtu anayetumia pesa sana. Na yupo yupo tu, hana misimamo. Hakujali kweli. Pia nimesikia unaendesha kampuni kubwa. Unapata kiasi gani kwa mwaka?" Kijana kwa umakini akasema, "Kwa wastani ninatengeneza kiasi kizuri kwa mwaka." Lakini hakusema kiasi. Kwa nini? Ming Ming akitabasamu akasema, "Mwanaume aliyefanikiwa na mwenye kuwajibika kama wewe ni ndoto ya kila mwanamke. Ikiwa na mimi nakukubali sana." Kisha akaongeza, Wewe ni mtanashati na mwenye mafanikio sana. Kiani mkeo ana bahati, lakini sijui upoje, ana bahati kweli. Na mimi, ingawa ni mdogo na mrembo, naonekana kukutana na watu wasio sahihi tu. Akitoa simu yake, akasema, kwa nini tusibadilishane namba na kuwa marafiki? Ni urafiki tu shemeji. Alijaribu kumshika mkono. Kijana aliuondoa mkono wake mara moja na kusema kwa sauti, haina haja. Asante sana. Kama unahitaji chochote, zungumza na Kian. Mke wangu yeye anaongoza kila kitu. Ming Ming akiwa amekasirika akasema, je, hujui kila kitu kuhusu Kian? Aliendelea, hana sifa nzuri kazini na hukutana na watu tofauti tofauti. Kijana akamkatisha kwa ukali, wewe, inatosha. Kiani ni mke wangu na ninamjua kuliko yoyote. Wewe ni rafiki yake tu, tena kwa kuwa mke wangu ni mkarimu, unawezaje kumjua kuliko mimi? Mingming akapiga kelele, wewe! Mkewe alivyorudi kwenye gari, mumewe alimshauri aachane na rafiki yake huyo mnafiki. Na stori hii imeishia hapo, msikilizaji.